Fupi tu, najua mko busy sana, lakini ni vizuri kila mmoja akajua, kama ambavyo mmeona kwamba kuna pilika pilika za kufungua furniture, mafundi wako busy wanahamisha baadhi ya furniture. Ni kwamba muda wa kuhama kwenda kwenye ofisi mpya umeshawadia. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe kwamba vifaa vyake ambavyo anahitaji kuondoka navyo kama documents, baadhi ya vifaa vingine vitendea kazi anavikusanya, na tunapokuwa tunaondoka kila mmoja ahakikishe kwamba hajasahau kitu, na kule ambapo anakwenda basi asipate shida kwanza kutafuta sijui document yangu, karatasi yangu ilikuwa wapi, au notes zangu nilizoziandika ziko wapi. Kwa hiyo naombeni tu kwamba mwelewe ule muda wa kuhama ofisi na kwenda ofisi nyingine ambapo tutakuwa tuna nafasi kubwa zaidi na kila mmoja atakuwa comfortable, ndio umeshafika. Kwa hiyo nawatakieni maandalizi na shughuli nzima za kuhama. Asanteni sana.
Ni medium.
Sisi tunataka kama unaturuhusu, kama unasema walivaa hivi large, alafu tena likaja tena ni kidogo, wakati hili inawezekana labda wewe pia ni kubwa kwako, alafu kuna uwezekano wa kupata dogo lake.
Yaani kama inaonekana ni large size ya huyu, basi unampa huyu. Huyu anaenda kuchukua dogo.
Hapa ni nini? Hii ndio newsroom nani kipangoni.
Kama asubuhi kama asubuhi kama asubuhi tunafanya kule vile anafanya vikao, sasa vikao ndio wanafanyikia hapo.
Postmortem nini?
Yeah. Asubuhi tunaingia kujadili.
Mwenyekiti, ukurasa wa 3 paragraph ya kwanza.
Yaani mwanangu ile
Ndio zinafanya kazi mike. Na nikata kesho kuja kurekebisha. Na tu baadhi vipengele.
Kwa sasa hiki chumba kitakuwa kinatumika kwa postmortem, alafu ikishamalizika tunaondoka.
Kila mtu ana majukumu yake.
Of course hata ukiamua kukaa hapo ukaendelea na kazi sawa.
Hata mnaweza sio?
Kama mnaenda kufanyia majukumu yako hapo nani sawa.
Basi mololo.
Ni ofisi ya meneja.
Ofisi ya meneja.
Yeah.
Imekaa kwenye madhabahu.
Ofisi ya meneja kama inavyoonekana.
Blaza mwisho.
Yeah. Utakaa hapa,
Toshiba yake itakuwa wapi?
utakaa coach hapa, ambapo kama kuna wageni wanakuja.
Na CCTV zake atafungia wapi hizi kamera zile?
CCTV itakuwa pale.
Sababu yeye atakaa huko.
Lazima CCTV ikae pale.
Iwe rahisi kuimonti kuiangalia. Hapa pamekaa vizuri of course.
Kwa hiyo newsroom itakuwa imewekwa kule.
Ah.
Bila shaka. Sawa.
Hapo kwa hiyo hapo watu hapa anakuwa anaangalia sasa kinachoendelea hapa nini? Basi.
Sawa sawa. Design mkali.
Alafu ili jengo limekaa hivi, hapa nafasi afu kuna hivi. Kwa sisi hapa tuko kwenye wapi? Kwenye hiki cha kipande cha kwanza.
Sisi tuko huku.
Hiki cha pili.
Hiki cha pili ndo cha pale kati ambacho kina usawa ule pale.
Jengo kubwa hili.
Kiko hivi, kiko kati hapo hivi.
Sekretari wake anakaa hapa. Na secretary.
Ah, sekretari wake ni hapa.
Anakaa hapa.
Mbona kajificha sana?
Sekretari anakaa
Hapo. Ofisi ya mkurugenzi.
Unaitwa mzee, unakula sana vitasa bwana.
Na kwa hiyo hapo mtu atakaa
Kwa hapo kuna newsroom ngapi?
Newsroom ya magazeti pendwa.
Hii ndio newsroom ya magazeti pendwa.
Utakaa
Huku kwa nani sasa? Kwa mhariri kiongozi.
No, distribution.
Distribution? Hapatoshi.
Kwa maelezo toka mwanzo ambapo nilikuwa na JBI hapa itakuwa ofisi ya distribution.
Wako wengi.
Sasa sijajua kama amebadilisha, lakini tokea mwanzo nilikuwa nasema distribution itakuwa hapa.
Basi tutakuwa nakaa huku, si ndio? Mbona hizi tu?
Hapa tu ofisi ya
Hapa inabidi akae baraza peke yake.
Huyu watu wa chini au sio?
Huko sasa tatizo ikifika jioni jua linachoma.
Asiwafungue hizo nani?
Sawa.
Hapa ni ofisi.
Sijajua kama watakuwa ni wahariri wote kwamba wahariri ndio watakaa hapa au na watu wengine ambao ni waandishi watakaa. Ila watu wa Championi ndio ofisi yao iko hapa.
Kwani wahariri wako wangapi kwanza?
Championi wawili sio kama watatu, wako wanne, watano, watano, sita championi.
Sasa si wahariri wangapi? Kampuni inakuwa kila
Kuna John sita.
Tano, sita. Jioni Kitula
Kwa mshua viwili hivi.
viwili, au inawezekana ni wawili wote hapa.
wako sita.
Lakini wawili wote hawatoshi hapa.
Kuna Lucy, kuna Kambili, kuna Joni, kuna Kitula, kuna Kini.
Au wahariri na wawili wasaidizi. Ndivyo magazeti yako manne. Magazeti yako manne. Kwa hiyo wahariri wanne na wasaidizi wanne. Nane. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bakia nafasi za watu wanne kule.
Watu wanne sasa, si ndio?
Kwani kuna newsroom nyingine zaidi ya hii?
Waandishi
Kuna sehemu ambayo imetengenezwa kama hivi sehemu nyingine.
Sasa no, hamna sehemu nyingine imetengenezwa kama hivi. Labda kuna meza ambazo zilitoka kule ambazo zitakuja zikae hapa chini.
kule si viti kule zitakaa chini kule, nadhani ndo kutakuwa
Zitakaa chini.
Na kule
wanapokea kipindi.
Wapi kule? Kule kwenyewe kuna meza zitakaa, hiyo hapa ni ofisi ya Salehe.
Ofisi ya Salehe. Hebu tuone ndani jinsi ilivyo.
Salehe ya.
Men huyu anaitwa
Jembe, Salehe Ali Jembe. Ah, red carpet mzee. Hatari. Anakaa kwenye red carpet.
managing editor, mkurugenzi mkuu.
Managing editor. Oh.
Kuna red carpet
Hapa ni ofisi ya Salehe.
Red carpet bonge la ofisi.
huku, vitakaa viti vya wageni.
Ya wageni ambao watu wametembelea.
Inakuwa ni rahisi hapa kumanage waandishi wako pale wakiwa na luka luka.
Na hiyo maki yake ndio itakaa wapi? Kale kama kale kadogo.
Kale kamaki kadogo katakaa hapa, tamfungia hapa kamaki kake, vifaa vyake vingine vitakaa kule. Hapa ataweka kikombe chake cha chai. Sasa waga na kikombe chake cha chai kimoja hivi kizuri na kipenda.
Hakuna kuacha kuja. Yeye anakaa chini kabisa, anajiishia ndio mtu kwanza kukutana naye. Kisha sikae chini.
Kwa hiyo hapa waandishi wote tushatoka kule chini kwenye postmortem, tunakutana hapa, tunagawiana majukumu.
Ah. Ah, mbona maji
Nyemo utakuwa Tandale, wewe utakuwa uwanja wa Taifa, nani hivyo. Kwa meza zitakaa kila kitu.
Mambo mengine yote itakuwa chini newsroom.
Eh?
Nafikiri itakuwa newsroom.
Kama
Si Global TV sasa inabidi wakae sehemu labda wana edit au ndo
Studio. Huku ni studio. Studio tu.
ni studio. Sasa wanataka kuedit
Kwani video editors wanakaa studio?
wanakaaje watakaaje newsroom sasa?
Wanakaa newsroom. Kutakuwa kuna newsroom yao.
Hivyo ni vitengo tofauti. Ndio hiyo newsroom yao sasa iko wapi?
Ah, newsroom yao sema ndio iko wapi, lakini editors huwa hawakai studio. Huku studio kama kuna kipindi ndio wanakaa.
Subiri, subiri, pigie moto. Hello?
Habari za sasa hivi mpendwa mtazamaji wa Global TV Online.
Salama kiongozi.
Naitwa Abdalla Kipunde.
Hebu kaa hapo nipige.
Naitwa Abdalla Kipunde kutoka Global TV Online. Na leo tunakuletea kipindi cha mapishi.
Hebu tupige na kwanza.
Na leo tunakuletea kipindi cha mapishi na Abdalla Kipunde.
kwa hapa mimi kilichobaki hapa.
Badilisha hiyo.
Na kile kipindi.
Asi ndio hii green effect wanaita nini?
Badilisha. Yeah.
Ambayo unaweza kubadilisha.
Naona.
Ona hiyo iliyoko makusudi, angalia kama iko tukiweka hii hapa itakuwa afadhali.
Pale si ilikuwa sehemu tu ya kupigia picha tu kama red carpet.
Kwamba inaweza kubadilishwa.
Na hivyo watu anabadilisha,
Ndio maana
Eti red carpet.
anabadilisha.
pakatengenezwa pale.
Red carpet kwa nini?
Wenyewe tu wanasema red carpet sijui kama ile.
Hapo pia unaweza ukafanyia interview kwa wasanii.
Studio.
Ah, pale.
Umeelewa? Hata hapa viti
Patano hapo.
Pote pale.
vikakaa vizuri, layers zinakuwa zinabadilika setup
Utabadilisha tu nani setup. Setup ya
Mwanangu,
kulingana na kipindi.
viti.
funguo ziko wapi? Na shida ya chini hapa nitapanga.
Unaona? Kulingana na
Pia huku sana huku ndio kumekaa entertainment, utabadilika badilika mapicha huku studio nyingine.
Badi utachelewa sana funguo.
picha manini
Eh?
Ndio natumia nani?
manini.
Naingia floor ya kwanza pale.
Sema sasa ningekuwa na partition ingependeza kwamba
Kwenye kile chumba yaani nafungua tu.
Partition kama
hata kama mtu anafanyiwa huku interview mwingine isiwe hata kama wapo watu wawili watatu tofauti.
kwa wakati mmoja, bado hiyo haitaweza.
Hiyo haiwezekani.
Kwa nini?
Haitawezekana.
Hii si ndio, haitawezekana, lakini kungekuwa na partition ingewezekana.
Mwingiliano sasa.
Unabadilisha.
Sasa
Partition inaweza
Huku chumba ni kidogo.
subiri.
kuja kuua tena sound ujue sio masiara.
Bwana subiri tu. Eh?
Sababu kama mfano kama hapa palivyokuwa before. Hizi zimekuja baada ya kuona kwamba haiwezi ikawa hivi, sehemu ya control tuitenge. Kwa hiyo baada ya kuitenga sehemu ya control kukapatikana kitu hiki, katikana kama stage nyingine ambayo hapa unaweza kufanya mahojiano tu ya kawaida nini nini pakafanyika hapa. Sawa. Lakini huku ndio ilikuwa lengo hasa. Lakini pia lengo la huku kwa sababu control master atakuwa kule, sehemu atakayokuwa control master kusiwe na kuna disturbing. Kwa hiyo kule atakuwa na sehemu yake.
Ndio.
Endelea na mambo.
Kwa hiyo kukitenga kile kimetokea hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua azalishe ukuta huu hapa.
Kwa hiyo hiki hapa hiki kimekuja kibahati mbaya.
Yaani hicho kimekuja kwa bahati mbaya lakini kikawa na maana baadaye.
Yeah, kibongo tu.
Kwa bahati mbaya.
Ipo kwa bahati mbaya.
Alafu mimi ndio vinakuwa na muhimu kweli baadaye.
Sauti ngumu mpaka chooni wazee.
Yeah.
Event.
Event zote zitakuwa zinakuwa created huku.
Mimi sikai huku, mimi nakaa newsroom.
Takaa newsroom lakini lazima na huku uwepo.
Ita, mwani washe ita.
Sasa tutakuwa tunakupigia simu kuedit kitu.
Ah, wewe utapashwa ukae huko. Wapi?
Tutakuwa tunarusha live.
Live hadi mpaka dishi.
Tutakaa popote. Lakini sehemu yenu bado sijaijua mpaka leo.
Hii ndio ofisi ya nini?
Hii hapa ni call center.
Call center kwa ajili ya nini?
Hii sasa kwa ajili ya kupokelea simu. Nadhani unaziona hizi patches ambazo zimekaa, manake kila patch moja mtu mmoja anakaa, atakuwa na system yake call center ambayo inakuwa ni automatic. Mfano watu wa soka beti wana wateja wao ambao wana beti mchezo muda wote. Kwa lazima muda wote ku keep updates, kuwasiliana na wateja, what's going on, naona update, notification zote, vitu vyote vinavyofanyika vya mawasiliano vinakuwa controlled hapa. Kwa mawasiliano yote unayoyajua yako hapa ndani na pako safe. Nadhani unapaona palivyokaa. Kwa patafungwa na internet yake of course, kwa maelezo niliyoyapata inatakiwa iwe very very strong, isiwe ile ya kucheza cheza kukatakata. Unajua internet ikicheza cheza, kwanza internet ni biashara. Kwa hiyo internet inapokata, maana yake unakuwa una lose communication na wateja wako, na unapo lose communication na wateja, maana yake umepoteza pesa. Yeah. Kwa hiyo issue ni call center. Kwa hiyo call center nadhani karibu kila mtu anajua maana yake ni nini. Kutuma, kupokea mawasiliano, vitu kama hivyo.
Pata ofa chakula leo. Yaani haitakuwa kila siku. Leo tena nataka nitoe taarifa.
Jumla tuko 17 huko. Jamani, mwingine ahesabu haraka haraka ni crew. Kwa watu 15 nafikiri.
Ngoja nikuulize.
Una umefunga.
Pale chini umeshahesabu watu wa circulation.
Hapana. Na watu maana umesema hapa nikajua ni hapa.
Ni hapa ambacho ningeweza kufanya. Na kama
Anakuja na save hiyo inakuwa rahisi.
Sawa. Lakini sio kwa utaratibu unaofanya watu walioandika.
Wow. Namuona Lucy. Lucy umetisha. Kitendo. Oye, mwana. Mwana ofisi kubwa hivi. Hatari sana. Nakwambia ndugu yake mwana Erasto Mwanalisi. Erasto Stanislaus. Mwanalisi. Erasto Stanislaus. Yeah. Hiyo ndio kwa mimi na harusi yangu na tunaenda na mwasili wangu. Basi nakwambia ndugu yako. Chizi tuachana naye. Yupo ni mwacha. Kuna nini? Kuna nini? Bado kuna kazi ya kufanya. Wewe ubaki. Tuache. Kule mbona baya baya?
Ni aje mshikaji wangu?
Mzuka ise vipi?
Umeona ofisi ilivyonoga eh?
Acha kabisa.
Yaani I big up. Mshua tunatakiwa ni tumpe saluti.
Hapo hapa kwa kuangalia hii mandhari ilivyo hapa, chips kuku, ubwabwa kuku, yani vile vitu ambavyo viko grade ya juu.
Tatizo napenda menyu hapa, tunaongelea kazi mwanangu. Sasa sikia nikwambie.
Kazi na kula.
Sawa, lakini kitu kikubwa kwanza hapa kazi. Kwanza hapa tumeletwa sehemu pana.
Pakubwa, pazuri.
Kabisa.
Kule mwenzangu tulikuwa tumebanana AC mpaka zikawa hazitutoshi. Shoga yangu uongo.
Yaani Mariamu alikuwa akienda saa 11 kufanya usafi.
Ndugu yangu Kashamaliza sababu kidogo, lakini hapa mwanzo mwisho.
Ndani ya saa ashamaliza. Ache hapa hapa.
Lucy na mimi ashonee wigi.
Aisee, mimi kwa kweli acha tu niwaambie ule ukweli.
Yaani huku
Mkurugenzi lazima tumpe saluti. Sababu gani? Kwanza tutengenezee ofisi nzuri.
Kabisa.
Ofisi pana.
Kabisa.
Yaani hapa hawajamaliza kunani kufanyaje?
Kijiupepo, yani unajua ukisimama hapa.
Kudecorate. Wakidecorate patakuwaje? Hivi tu kuko hivi.
Hatari.
Yaani salute kwa kweli Eric Shigongo, baba Mungu yani akusimamie popote ulipo.
Amina.
Uzidishe zaidi ya hapa.
Amina.
Big up kwako.
Sema kitu kimoja. Lift yako nawekewa. Na hiyo miguu.